Hii ni video ya pili ya safari yangu nilivyokuja Kenya. Kama hujaona ya kwanza, naomba enda kwa channel yangu upate hiyo video ngine, ama utafute link iko kwa description hapa chini. Naomba musubscribe, enjoy. So tumeshuka, tumefika Kenya. Sasa saa hii watu wote watoke kwa ndege. Niende nitafute mabag, tupite kwa immigration, nitafute taxi, alafu sasa ndio niende kupumzika. Kesho asubuhi niamkie ya kwenda Eldoret. Sasa nimefika, nimemalizana na mambo ya immigration, nimeongea na jamaa wa taxi, sasa tunataka kuenda. Yes. Niweke hii hapa. Asante sana. So wewe ndio dereva wangu leo. Sawa sawa. So gari iko upande gani? Sawa, haina shida. Dakika 20.
At least ukifika hapo usikuwe na ile
Stress. Nisikuweko na stress yoyote. Niko bana.
Uri mulamu?
Ndi mulamu. Tamu sana.
Unajua ni shemeji yangu kutoka.
Mimi nakaa Moi. Kwa njia.
Karibu, karibu, karibu.
Asante, asante sana.
Jimmy ako wapi?
Nani? Mama Jimmy? Ako huku ng'ambo. Nimekuja tu kidogo mambo ya kanisa. Sasa watu wananijua.
Sana sana. Wanakupole sana.
Sawa.
Ni yeye.
Ni
Hi.
Baba Jimmy, ni aje?
mimi. Poa sana.
Umefika?
Nimefika.
Karibu.
Karibu sana.
Jambo sana.
Good, good. Yeah.
Asante. Mama Jimmy ako huko nyumbani na watoto.
Okay.
Wanaendelea vizuri. Mimi nimekuja tu mambo ya kanisa kiasi kama 1 month hivi ndio nirudi.
Sisi ni mafans, tunawatchingi sana.
Sawa sawa. Okay. Asante, hiyo ni vizuri.
Yeah.
Tunashukuru.
All right.
Haya, asante. Sawa, so ikuwe tu hiyo kesho saa 10:20, si ndio?
Saa 10:20 asubuhi.
Sawa sawa. Haya, asante.
Ulisafiri salama?
Ya safari ilikuwa mzuri.
Aha.
So nataka tukulipia gari.
Sawa sawa. M-Pesa, card, cash.
M-Pesa.
Ndio hii.
Pay.
Kidogo tu anakuja kukuonyesha room.
Okay, sawa. Alafu naweza wacha mzigo moja hapa chini.
Aha. That's fine. Kuna mahali tutaiweka tu hapo.
Okay. Sawa, kuna moja inaweza achwa hapa kwa sababu naenda tu kesho asubuhi.
Sawa. Hi. Hello. Thank you.
Tamu sana. Niko.
Kwani umekuja peke yako?
Leo nimekuja peke yangu.
Okay.
Kutembea kidogo mambo ya kanisa tu.
Oh, okay.
Okay, twende. So hii inaweza baki hapa chini.
Haina shida yote.
Sawa, kama unaweza niwekea tu mahali.
Wasalimia wengine ukirudi. Wasalimia wengine.
Okay. Sawa.
Karibu.
Okay, nafikiri iko sawa. So kesho asubuhi nikikuja nikuje na ufunguo nipeane huko chini.
Yeah.
Sawa sawa.
Ah, karibu.
Okay, sawa, nimeshukuru. Asante. Bas, Baba Jimmy at least anaweza kupumzikako. So huwa tukikuja tunakujanga hapa ni Cozy Suites, si mbali na airport, na wanakuanga na bei mzuri na wanakuanga na taxi services, wanakuanga watu wazuri, so wanafurahia kukaa nao. Naona hata vitu ukitaka kujipikia unaweza, lakini mimi sikuangi na mambo ya kujipikia, mimi bora ni survive tu fike penye naenda. So fikiri kwa leo ni hivyo. Acha tuendelee na safari kesho asubuhi. So sasa ni asubuhi, nimeamka vizuri, nimelalako si sana, but at least nimeweza kupumzika. So nimebeba mabag, So nimeweka mabagi nje. Sasa kwenda. So nimefika hapa kwa departures, bado hawajafungua. So nasikia ati wanafungua saa 11 kamili. So bag zangu nimepita nazo ndio hizo. Security mambo yote iko sawa, nimepita vizuri. So nikungoja wafungue, ni check in, alafu niende nitafute kitu ya tumbo, si ndio? Niende nitafute chai. So ulikuwa unasemaje?
Nikusumbue. My wife's name is Elvin.
Ati?
Bibi yangu anaitwa Elvin.
Elvin.
Each and every time ukitoa new video, the latest one ya tumeona ni Mama Jimmy akishoot game. All the way kurudi mpaka mkienda kufish usiku. Hakuna video hatujaona. Tukitoka hivi tuko nayo, ni kama tuko nayo.
Mko nayo.
Ai, tukitoka hivi tuko nayo.
Ni vizuri. Asante.
I need to request one thing. 15 seconds video. Any message for her.
Okay. So umesema naitwa Elvin.
At your own time. Elvin, yes.
Elvin.
Yes. At your own time, yes.
Okay, tuchukue na wewe ama?
This sawa.
So na wewe unaitwa?
Paul.
Paul.
Yes.
So habari yako Elvin, tuko hapa na Paul anasema mnatupenda sana. Nimekuja, amenisaidia, nimeingia vizuri hapa kwa security, so nataka kupanda ndege sasa ya kwenda nyumbani. So umesalimika.
Very nice. Thank you. Thank you very much.
Iko sawa?
Asante.
Karibu sana.
Baba Jimmy.
Baba Jimmy, habari yako?
Jambo sana. Mzuri.
Mbona Mama Jimmy umemwacha?
Mama Jimmy sasa unajua kutembea nao wote ni ngumu.
Si ungekuja naye Mama Jimmy? Si ungekuja naye akaja tembea huku bwana.
Sasa unajua gharama. But unajua siku moja.
Gharama wapi gharama?
Ai, gharama bana. Mimi nimekuja tu kama 1 month hivi kazi, mambo ya kanisa tu.
Nimekuona umeingia nasema uko salama lakini.
Ah, tuko sawa.
Au umekuja kutembea alafu
Mimi ni kazi ya kanisa tu, ndio nimekuja kiasi, kuna semina na mambo mengine tu ya kanisa. Alafu ndio sasa acha nisukume hii isonge mbele kidogo.
Watu wanataka kusonga.
So ni hiyo mambo ya sana ya semina tu na mambo ya kanisa. Alafu ndio nirudi huko home sasa.
Huyu ni Baba Jimmy huyu bwana.
Baba Jimmy yako. Fine.
Baba Jimmy amekuja peke yake, amewacha kila Jimmy.
Sasa gharama. Lakini siku moja.
Sasa tuchukue picha moja sina yeye.
Haina shida.
Ni ukumbusho wa Baba Jimmy.
Ndio hiyo. Iko sawa.
Hiyo.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Asante Baba Jimmy.
Baba Jimmy.
Niko.
Unamjua kumbe?
Watu wanatujua wengi. Poa sana.
Kumbe pia unamjua kumbe?
Ah, namjua huyo. Namjua. Jamaa fresh sana.
Sana.
Fresh.
So naona kutembea watu wananijua, lakini ni mzuri, nafurahia sana kukutana na mashabiki, watu wenye wanatupenda, hiyo ni mzuri. So acha niendelee kungoja. Nafikiri karibu wanafungua. Alafu sasa ni check in, ni check hizi bags, tafute chai, niende nikunywe chai. So nilikuwa nafikiria niende nikunywe chai, but naona kulingana na masaa boarding inaanza saa 11:40 na saa hii imekuwa saa 11:30. Sasa leo ni kama hakuna kukunywa chai, lakini liwe liwalo. Asante. Bas, ndege ndio hii sasa. Hii mpaka nichukue selfie na ndege. Basi nimeboard ndege ndio hii. So nikungoja tutoke nirudi nyumbani. So.
Karibu tunaelekea ku take off. Leo uzuri niko na kiti yenye iko karibu na dirisha, so naweza wachukulia video. So mimi niko hapa juu, hapa chini kuna airport. Ndege hapo ni kuungua, tutafute magari na highway ndio hiyo. Hiyo ni highway, malori nini. So tumefika Eldoret.
Baba Jimmy, mambo?
Poa. Niko. So saa hii ni kungoja mabag zianze kuletwa, zitaletwa huku hivi saa hii bado. So acha ningoje ngoje tuone. Sawa, niko nakuja hao, nimekuona. Mambo? Jambo sana.
Sasa mambo ya muda.
Poa. Poa sana. Nimefika bana. Safari imekuwa mrefu lakini nimefika.
Yenyewe.
Poa sana.
Wajaribu salimia jeshi yako.
Nzuri, jambo sana. Asante. Happy New Year too. Asante. Okay. Yeah, ni vizuri sana. Asante. Haya, sawa sawa. Lakini iko sawa juu hiyo naye ni kazi ya Mungu tu bado.
Hello.
Na Baba Jimmy pia amefika.
Tuko na Baba Jimmy hapa.
Niliona Baba Jimmy jana akambia Mama Jimmy sasa narudi Kenya.
Mimi nilikuwa namgoja.
Ndio hiyo.
Karibu.
Sawa.
Asante.
Huyo ni judge.
Yeah?
Ni judge huyo.
Oh, wa wapi?
Wa High Court.
Wa?
High Court.
Wa LD ama?
Ako Nairobi.
Oh. Hey. Watu wanatujua. So sisi safari imekuwa mzuri, tumekuja tuko karibu kwa boma sasa. Saa hii ni kufika tu kwa boma kutoa vitu na nafikiri kwanza naweza pumzika kidogo, lakini pia niko na kazi mingi, nafaa nitengeneze pikipiki, kila kitu ikuwe sawa, at least niweze kuenda kununua vitu nini. So najua kazi ni mingi. So mimi nimefika vizuri kwa nyumba. Leo hata ni kesho, siku baada ya kukuja. Jana nilifika vizuri na mambo si mbaya, tunaendelea vizuri. Jana nilikuwa na kazi ya kutengeneza pikipiki na pengine naweza weka time lapse na pengine nitaonyesha hapo moja mbili hapa.
So pikipiki kazi ilikuwa mzuri, ilibidi kuna vitu fulani nilitaka kutengeneza kwa engine, so nilibomoa kwa engine kiasi kiasi na nilitengeneza tengeneza vitu kadhaa, tulibadilisha matairi na tube, so sasa nafikiri itakuwa sawa. Najua huwa nafanya hiyo kazi mwenyewe, napenda kufanya mwenyewe. Tairi kuna mwenye alikuja kusaidia, so hiyo ni mzuri. Mambo si mbaya. So nafikiri kwa video ya leo taishia hapo. Nimeshukuru sana kwa wote ambao wamewatch, naomba msubscribe. Bye.